Mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Ripota wako nguvu Mikataba. Ebana, hivi unafahamu kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinawasumbua ama zinawakumba watumiaji wa simu za mkononi ni pale ambapo mtu unatumiwa message na kuambiwa kwamba kile kiasi fulani cha pesa kitume kwenye namba hii, ama muda mwingine inatumwa message ikionyesha kwamba umepokea pesa na kisha mtu akakupigia simu akikutaka hizo pesa uzirejeshe kwenye namba nyingine, huku akidai kwamba aliyekutumia amekosea. Sasa ikufikie hii ya kwamba wakazi 15 wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo kula njama, kutenda kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu pamoja na kutumia laini za watu wengine bila kutoa taarifa. Washtakiwa wamesomewa mashtaka yao mbele ya mahakimu tofauti tofauti akiwemo hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Huruma Saidi, Rashid Chaungu, Augustina Mbando, Yusto Ruboroga pamoja na Richard Kabate. Washtakiwa hao ni Meniad Ndiyo, Abdallah Migoi, Dotto Likumbai, Onesmo Ngajela na Athumani Roho. Wengine ni Saidi Sevenjari, Hasani Njalatango, Filbert Ngatunga, Octavian Lekaleka, Moses Mhindi, Omary Mbena, Michael Ngalami, Francis Mhombera. Wengine pia ni Rashid Mshamu na Emmanuel Asei. Miongoni mwa mashtaka waliosomewa washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi na Juni 15 mwaka huu 2020 maeneo mbalimbali wilayani Kilombero mkoa wa Morogoro, kwa pamoja walikula njama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Inadaiwa kuwa mshtakiwa Sevenjari kupitia ujumbe mfupi wa maandishi anadaiwa kutuma ujumbe kwenye nambari ya mtu ukisema kwamba umepokea kiasi cha shilingi 300,000 kutoka kwa Anthony Ngonyani mnamo Juni 22 mwaka huu 2020 saa 2 asubuhi na salio lako ni 750,000. Pia inadaiwa mshtakiwa mwingine ambaye maarufu kwa jina la Dangote alijipatia shilingi 200,000 kutoka namba mbalimbali kwa kudanganya kwamba fedha hizo zimetumwa kimakosa, anahitaji arudishiwe. Pia wanadaiwa kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya laini ya simu, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Januari mosi na Juni 15 mwaka huu 2020. Pia wanadaiwa washtakiwa hao walichapisha taarifa za uongo ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 15 mwaka 2020 Ifakara, Morogoro, ambapo walituma ujumbe kwa mfumo wa kompyuta wakisema imethibitishwa umepokea kiasi cha shilingi 170,000 kutoka kwa Adamson Cheyo na kusema salio lako ni shilingi 430,000. Kosa jingine wanadaiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo Januari mosi na Juni 15 mwaka 2020 katika maeneo tofauti mkoani Morogoro, ambapo kwa nia ovu wanadaiwa walijipatia shilingi milioni 3 wakidai fedha hizo zimetumwa kwa watu kimakosa. Katika mashtaka kusambaza ujumbe wa kielektroniki, inadaiwa mshtakiwa Ndiu, Likumbai pamoja na Migoi walianzisha ujumbe wa mtandao ukionyesha Ashura Birika amepokea shilingi 150,000 Aprili mosi 2020 saa 3:03 asubuhi na salio lake ni shilingi 230,000. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa waliweza kukana mashtaka yao huku wakirudishwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 5 na 6 mwaka huu 2020. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.